Unatazama Firdaus TV,
Wakati wa Mungu,
wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا. القائل جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، واعلموا أنه فاز المتقون، حيث أثبت سبحانه: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu, tambueni wamefaulu wacha Mungu, wacha Mungu ambao wanaofahamu umuhimu wa miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowatunuku na kuwazidia na kuwazawadia ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu ma zilna fi ashhuri al-hurum, tambueni bado tupo katika ile miezi ambayo Allah Subhanahu mwenyewe akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zangu, nikiwa nakumbusha umuhimu wa hii miezi, hebu tuende katika maudhuun khasun, maudhui ambayo tunailenga kuizungumza katika siku ya leo. Kaifa na'tabiru an hadhihi al-maut, namna gani tunachukua mazingatio kunako hii safari ambayo kila mmoja itampata, safari ambayo ilikuwa ikimnyima raha sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani tunachukua mazingatio? Naam, wanakufa ndugu zetu, wanakufa jamaa zetu, wengine baba zetu, mama zetu, walakin madha na'tabiru biwafatihim, namna gani tunachukua mazingatio hawa ndugu zetu wanapotoweka katika dunia? Allah Subhanahu azungumza katika kitabu chake akisema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah kupeni sifa ya imani, anakuiteni majina mazuri, jina ambalo kila mmoja analipenda na anapenda aitwe hiyo sifa, ni sifa adhimu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii sifa kaweka kwa watu maalum, wale ambao watakuwa tayari.
Shika njia ya Allah na njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Allah. Allah kawapa sharti la iman akisema ittaqullaha, muogopeni Allah, mcheni Allah. Na kila mnapomcha Allah, wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad, kila mmoja awe shahidi na nafsi yake aweze kutizama ni kitu gani ambacho kamwandalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kesho. Na kila Allah anapoweka katika hii aya hii, hakuishia kuzungumza na waumini tu au akaambia mwogopeni Allah, bado akasema teni wattaqullaha, mcheni Allah miraran wa tikrara, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mfahamu nyinyi ambao mwenye kumwamini Allah, ambao mliokubali kushika njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad, Allah ni mwenye habari kwa kila ambayo tunayafanya katika dunia. Ndugu zangu, ikiwa hali ni hiyo, na tayari tupo katika safari adhimu, safari ambayo huja pasina ya kutoa hodi kwa kila mmoja, safari ambayo maandalizi yake yanatosha macho yako kuwa ni shahidi na ukafanya maandalizi. Allah mwenyewe asema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Walillahi alhamdu, khuliqna, tumeshaumbwa. Wa madha ba'da alkhuliq, na ni nini sasa baada ya kuumbwa? Madha na'mal, kitu gani tunafanya ili kule tunapoenda tuweze kupata najaha na falaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aulizeni sisi, anatuuliza sisi swali akisema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhani nyinyi kana kwamba tumekumbeni nyinyi bure beu bure tu, kimchezo mchezo tu, msifanye matendo mema huku mnapokuja kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala mkapata salama. Wa annakum ilaina la turja'un. Ndugu zangu, inwani ya khutba yangu nishalenga tukio adhimu, wallahi ni hii safari ambayo inakuja kwa mtu pasina ya kuwa na tiketi maalum. Kwa nini nichague hii maudhui? Tupo katika miezi mitukufu na masiku yanazidi kwenda, lakini ni nani ambaye anajua uzito wa hii miezi hii na akaitumia hii miezi kwa ajili ya kumnufaisha akhera yake? Akishakufa akaingia katika kaburi lake akaweza kukutana ambayo alikuwa akiyafanya katika dunia, akapata saada na salama kwa Allah subhanahu. Kuna watu hawaelewi thamani ya haya masiku haya. Tulikuwa tunajua thamani katika Idi ilipokaribia, tukajua haya al-ashru min Dhulhijja, tulikuwa tunajua hivi tu, walillahi alhamd. Lakini ni nani ambaye anajua thamani akafanya amalu salih, amali nzuri, akapata alhasanatu biashri amthaliha? Ukafanya jema moja likawa hili jema linachukua 10 mfano wake kwa kumridhisha Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mja ambaye anaishi katika dunia pasina ya kujitambua, itafika hatua atambembeleza sana Allah. Allah yeye asema, hata idha jaa ahadakumul maut, mwanadamu atakapoendelea kuishi katika hii dunia hii hataelewa ni lini ataondoka katika hii dunia, mpaka ile siku ambayo tayari kifo kishamfikia, hapo atakuwa anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa anambembeleza Allah akisema, rabbi rji'uni, ewe Mola wangu Huenda huo ndio utafanikiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulipewa umri mrefu ukauchezea, basi fahamu hasara itakuhusu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kama ulipewa umri mrefu ukashindwa kufahamu thamani ya umri wako, ukatumia pumzi za Allah vibaya, mawaidha kama haya unaelezwa huelewi thamani yake, itakuwa ni siku ya kujuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, fahamuni mwana wa Adamu ana vyama viwili. Duniani tunaambiwa tu tuna kiama, lakini wama adraka mal qari'a mal qiyama, unajua ni nini kiyama? Kiyama unakijua wewe ni kitu gani? Allah mwenyewe akaapa katika sura zake maalumu akisema la uqsimu bi yawmil qiyama, alqari'atu malqari'a idha zulzilatil ardu zilzalaha alhaqatu malhaqa idha waqa'atil waqi'a. Allah anaiapia hii siku nzito, hii safari nzito. Na tumesema kwamba mwana wa Adamu tayari vinyama vyake vimegawanyika katika vigawanyo viwili, alqiyamatu sughra wa qiyamatu kubra. Kuna kiama kidogo na kiama kikubwa, lakini hiki kiama kidogo hiki hiya almautu ahibana fillah, ni hiki kifo, hiki kifo ambacho wallahi kinapomfikia mwana wa Adamu kinakuja kwa matisho na vitisho vya aina mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kullu man 'alayha fan, kila kinachoishi katika hii dunia, iwe sisimizi awe mwana wa Adamu, lazima halikun, ataangamia kwa kutoweka katika hii dunia. Lakini wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Allah peke yake ndiye atakayebaki katika hii dunia. Kama kuna safari ya kuondoka, ndugu zangu Waislamu, na tayari tunaona tunazika ndugu zetu, na je, unajua ni nani sasa baada ya hawa tuliowazika atafuatia? Ahibana fillah, kama Allah asema ainama takunu yudrikukum almaut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa, kwa hali yoyote mtakayokuwa, kwa vyovyote mtakavyokuwa, kwa majivuno vyovyote mtakavyokuwa, nyinyi ni wenye kujivuna katika dunia, yudrikukum almaut, mauti unakuja utakupateni tu. Bimaana tutengeneze kila aina ya majumba, nunua kila aina ya kanzu ya thamani, nunua magari, yudrikukum almaut, umauti utakufikieni, utakujieni tu popote utakapokuwa. Allah asema innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqi, kifo ambacho nyinyi mnakiona bado bado, lakini wallahi wa billah umauti utakupateni, utakupateni. Shida sio kufa ndugu zangu, shida ni nini baada ya kufa? Tayari naenda lahadi mula ndani mule, naenda kukaa peke yangu. Lakini kadhalika shida sio kufa, shida Allah kaapa akisema wanaziati gharqa. Hapa shida ndio ile. Kaapa na malaika ambaye anakomoa. Ni malaika gani huyo anakomoa? Ni malaika ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu yeye mwenyewe. Ni yule malaika ambayo baada ya kushatoa roho Allah asema waqila maraq. Uulize ni nani sasa dokta ambaye ataweza kuirudisha hii roho hii? Waqila maraq, wakati tayari unahangaika. Allah amwambia mtume wake Muhammad, na lau ungeliona wewe mtume Muhammad, watu wanapokuwa fi ghamurati al-maut, katika mahangaiko, mtu roho yake inapotoweka, wal malaikatu basitu Sakaratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Unakejeliwa kabisa na Allah, anakwambia haya ndio uliokuwa ukiyakimbia wewe. Kifo kitakuja kwa ghafla, kilevi cha umauti kitakuja kwa ghafla. Ataambiwa haya ndio uliokuwa ukiyakimbia. Ndugu zangu Waislamu, anayeambiwa ni nani kama sisi si ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hal taarifuna sakaratul maut? Je, nyinyi mnajua ni nini sakaratul maut? Wa ma adraka ma sakaratul maut, na ni nini kitakujulisha wewe ni nini sakaratul maut? Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadhalika kana yu'inu nafsahu an hadhihi sakaratul maut. Ilifikia hatua Mtume Muhammad kutokana na uchungu wa kutolewa roho, ndugu zangu, lau anaisaidia nafsi yake, analiwaza nafsi yake, apata afadhali akisema la ilaha illa Allah, inna lilmaut la sakaratin, inna lilmaut la sakaratin. Kutokana na ule uchungu wa kutolewa roho, anasema hakika kweli huu mauti ni kilevi, hakika pana kuhusiana na huu mauti huu la sakaratu ni kilevi. Mtume anasema huu mauti ni kilevi, na inafikia hatua akisema Allahumma hawwin alayya an sakaratul maut, aomba apunguziwe maumivu ya kutolewa roho. Na tumesema mwanadamu vyama vyake vimegawanyika katika sekta mbili. Kiama cha kwanza tayari anapotoweka katika dunia, bimaana yale maumivu ulikuwa unasikia sasa ndio unataka usikia yale maumivu halisia kabisa. Na kawaida yule ambaye ndio special anatakiwa atoke katika dunia, wallahi wa billah, malakul maut humuona live kabisa, anamwingia live live. Sisi wengine wa pembeni tunaona ndugu yetu anahangaika. Kwa wale ambao hawajui hata kalimatu tauhid, lau wamtamkishe ndugu yao, ndio kwanza tunabaki majonzi. Lakini wallahi wa billah, ilikuwa ni desturi ya masahaba wa Mtume Muhammad, yale waliofundishwa na mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapoona mtu tayari kashafikia katika ile hali, huyo ndio anaondoka, humtamkisha kalimatu tauhid, sema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ili aweze kusalimika. Ndugu zangu Waislamu, ruya an al-Hasan annahu qala, anasema ruya ahadu salihin, anasema ilipokelewa mmoja katika wema uliotangulia, baada mautihi, baada ya kutoweka kwake, aliulizwa kaifa wajadta an ta'ami al-maut, namna gani ulihisi, namna gani ulikuta kutokana na ile ladha ya kutolewa roho. Faqala as-salih, akasema yule mmoja katika wema waliotutangulia ambaye alijaribiwa kutola akaachwa, akasema Allah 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 Allah, wajadtuku wallahi shadidan walladhi la ilaha illa hu lahuwa ashaddu min tabqin fil quduri. Anasema wallah, Allah Allah, neno Allah bimaana natubia kwa Allah, natubia kwa Allah. Maumivu niliyoyahisi kutokamana na kule kutolewa roho, anasema wallahi, likachukuliwa jungu kubwa, yakawekwa mafuta, yale mafuta yale mimi nikawekwa ndani yake, na ukagongwa moto mkali, yale mafuta yakawa yanachemka, mimi niko ndani ya kubur ya chungu, yale maumivu nitakayokuwa nahisi kwenye mafua yafikii uchungu wa kutolewa roho. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, hali ni nzito, ahibana fillah. Anasema kuwekwa katika chungu ukawa unapikwa ni afadhali kuliko yale maumivu ya kutolewa roho. Ahibana fillah. Ni nani ambayo hajaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana huku kung'olewa? Ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume Muhammad kanu yabkun, walikuwa wakilia wakiogopa, namna gani najiandaa na nini, siku yangu imeondoka, Lakini vipi malakul maut akanidiriki ndani ya usiku huu, ila hali sina maandalizi ya kuweza kunisaidia katika kaburi yangu? Ahibana fillah. Huyo mmoja katika wema akaendelea kusema, anasema walqat'u bil manashir, au akaja mtu nikashikwa kule, kichwa kule, miguu kule, watu wawili wakanishika. Bwana akaja na msumeno mrefu wenye ncha kali, nikawa nakatwa kati kwa kati bila ya kuchoma sindano ya ganzi. Yale maumivu wallahi wa billah hayafikii uchungu wa kutolewa roho. Ahibana fillah. Hadithi ambayo iliyopokea Maisara anasema lau anna ala mashara, lau yale maumivu yale ya kutolewa roho yale, wudia ala ahli al-ardi wasamai, yakawekwa kwa sisi ambao tunaoishi katika ardhi na mbinguni, ndani ya mbingu hii, lamatu jamia, wote wallahi, yale maumivu tu aliyotolewa roho kisha akaachwa, tukasema Allah akasema sasa ya maumivu ya ndugu yenu niliyomtoa roho nataka niagawanye kwa nyinyi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tungekufa. Maumivu tu, sio kutolewa roho, maumivu, maumivu. Ahibana fillah, tadhakaru wa atadiru ahibana fillah. Namalizia Daud alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim, anasema Malakul Maut aliingia kwa Daud alayhi salatu wasalam. Alipoingia kwa Daud alayhi salatu wasalam, fasalahu Daud man anta. Malakul Maut alipofika kwa Daud akaulizwa na Daud, ni nani wewe? Malakul Maut akasema ana man la yuhab, mimi ni yule ambaye hakimbiwi, mimi ni yule ambaye hazuiliki, sizuiliki katika makasiri ya wafalme na wafalme. Mimi ni yule ambaye wewe tengeneza kila aina ya nyumba, lakini mimi nitafika, kwa sababu hata ukaniwekea kizuizi cha aina gani, mimi naingia. Daud alayhi salatu wasalam akaendelea akamuuliza, ataitani wala mastain, umekuja unataka utoe roho yangu, lakini nikijiangalia mimi sina maandalizi yoyote. Tayari wewe umetumwa na Allah sawa, lakini mimi nikijicheki bado ni sina chochote cha kumpelekea Allah subhanallah. Angalia majibu ya malakul maut. Watafakkaru wa'tabiru ya ulil albab, wa'tabiru ya ulil albab. Malakul maut yaqulu li Daud alayhi salam, anamwambia ya Daud, aina fulanu, yuko wapi fulani ambaye alikuwa ni ndugu yako wa karibu? Jirani yako yuko wapi? Rafiki yako yuko wapi? Anasema wameshakufa. Anakuambia, je, hukuchukua mazingatio kwa hawa ambao tayari washatoweka? Jalilia ndo kashafika nyumbani mwako. Ndugu zangu Waislamu, chukua haya mahojiano haya, ndo malakul mauti kafika, akawa anakuuliza na wewe tayari ukijicheki, wallahi wa billah, umefanya kila aina ya adhnab, wala turidu an tarjia min indillah, utaki kujiona kana kwamba wewe ni mudhnib. Tazawad min hayatika lilmaadi wa qum lillahi wajmaa khaira zadi wala tarkan ila dunya kathira fa inna almala yujmau linnafadi atarudha an takuna rafiqa qaumin lakum zadun wa anta bighairi zad. Wallahi wa billah, fanyeni maandalizi ndugu zangu Waislamu, fanyeni maandalizi, fanyeni maandalizi, tutapata salama na saada tukiwa katika hii hali ya kutolewa roho na kuingia katika makaburi yetu. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna ayuha an-nas usikum fi marrati thaniyan wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla wa'lamu annahu faza al-muttaqun. Ndugu zangu, ma zilna fi khutbatina allati kunna natadhakar an hadhihi al-maut, bado tupo katika mwendelezo wa hutuba yetu, hutuba ambayo tulikuwa tukikumbushana kuhusiana na kii safari ambayo kila mmoja anatembea nayo, na tayari sasa hivi tupo safarini. Wallahi wa billah, kuna gari ambalo kila siku tunalibeba katika mabega yetu tukiwasindikiza ndugu zetu, lakini tuulize swali dogo sana, kwa nini yule ambaye aliyokuwa ndani ya jeneza anakuwa tayari kakubali kufungwa kama vile pipi, na wewe uliokuwa hai ukapewa mfano ule, mathalan ufungwe kama vile yeye? Haiwezekani. Waliototoweka ndugu zangu walikuwa wanapenda sana kuishi kama vile sisi tunavyopenda hii dunia, lakini taka wasitake, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka jambo lake, na wallahi akisema kuwa hilo jambo halikatai, lazima liwe. Ruya an sahihai al-Bukhari wa Muslim, imepokelewa katika sahihi mbili. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankabi. Ibn Umar asema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alinishika katika mabega yangu, faqala kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, akaniambia ewe Ibn Umar, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Walillahi alhamd, mgeni anaposafiri kwenda sehemu fulani huwa na matarajio ya kurudi nyumbani kwake alipopatoka, na hilo ndio lengo la mtume wetu Muhammad, bimaana tujione kana kwamba innama hadhihi dunya, hii dunia hii tuliyokuwa nayo, lengo ambalo la kuwekwa sisi, jina lilmazraa lilakhira, lengo la kuletwa sisi ni na Allah ni kwa ajili tuweze kufanya maandalizi huko tunapoenda kukutana sasa na Allah live live, tusiingie katika hali ya mateso. Ahibana fillah. Ibn Umar alipoambiwa haya maneno na Mtume Muhammad, ilifika hatua yeye mwenyewe akawa anayambia Abdullah ibn Umar, anamwambia akawa anasema, anayambia nafsi yake, kama hali ni hivyo na mazingira nimeambiwa mimi niwe katika hii dunia kana kwamba ni mgeni au mpita njia. Anasema idha asbahata fala tantadhir almasa, ayambia nafsi yake, ewe Abdallah, ikiwa hali ni hivyo basi ukipata neema ya kufika wewe asubuhi, basi usio na matarajio kana kwamba jioni utaweza kuifika isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapofika jioni usiwe na matarajio kana kwamba wewe asubuhi ya Allah utafika. Tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri. Fanya andao bora, kwa sababu wewe hujui giza la usiku likishaingia, wewe upo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, muda wowote, saa yoyote utaondoka. Huenda ukawa usiku huo unaolala ndo usiku wa mwisho, Lakini namna gani tutapata taufiki ndani ya kaburi zetu, ndugu zangu Waislamu, na yauma alqiyama katika bi'tha tukaweza kuwa na sambamba na mtume wetu Muhammad, kama sisi tusipokuwa tayari kushikamana na kitabu cha Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna kufaulu kwa Allah. Wallahi, kama sisi tutampuza huyu mtume tukaona mzungu ndo ana nafasi kuliko Mtume Muhammad, tujiandae na majuto kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kuletewa hii Qur'an ni ili iwe ni sababu ya kutuondoa sisi na adhabu za kaburi, iwe ni salama ya sisi tuweze kuepuka na adhabu za moto. Ahibana fillah, Mtume Muhammad anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hii haliki, anasema walladhina kafaru lakum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah, bimaana hiyo ni ibra na mazingatio, na anawasimulia sisi tunavyojua kafiri ni yule ambaye si Muislamu. Wallahi la hasha wa gal. Kila ambaye akikataa kusoma Qur'an, akaacha kushikamana na sala, akaacha kutoa zaka, yeye siku zaidi tu na Ramadhani ndo anajua kuna Mungu wa Ramadhani. Allah anasema hivi, na wale ambao waliokufuru, waliokataa amri za Allah na za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakum naru jahannam, wana wao moto wa jahannam, la yuqda alaihim. Wanaambia watu wakishatupwa katika moto wa jahannam, wallahi hawatahukumiwa humo, hakuna hukumiwa humo, fayamutu, watakufa humo. Allah anasema la yukhaffafu ankum, wallahi hawatopunguziwa humo kutokamana na adhabu za moto wa jahannam, wal iyadhu billah, hawatopunguziwa. Allah anasema hukumu yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'malu saliha, watakuwa wanatoa maombolezo wakipiga kelele, wanalalama humo, ewe Mola wetu mlezi, tutoe katika umoto wa jahannam, lau tukafanya matendo mema, tusije tukawa ni katika yale ambayo tulikuwa tukiyafanya katika dunia. Lakini fahamu, Allah akakwambia waman taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Chukua muda huu tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili usije ukaingia katika ya mateso. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema hii jahannamu watu ambao tunaadhibiwa, ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad aliwasimulia akiwaambia kuhusiana na hiyo sifa ya jahannam, yuta bi jahannama yaumaidhin, anasema moto wa jahannam utaletwa siku hiyo, la sab'una alfa zimamin, likiwa lina 1000 zimam, bimaana ule mnyororo watu wanafungiwa kwa ajili ya kuadhibiwa katika moto wa Allah, waliyadhu billah. 1000 zimam, anasema malaika 70,000 wallahi wanauburuta katika moto wa jahannama kwa ajili ya kuadhibiwa sisi. Ndio maana Allah asema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um qra'u kitabia wa amma man utiya kitabahu bishimali, huyo atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, ambaye hakutaka kufanya maandalizi kuhusiana na kii safari, ndio yule ambaye Allah atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mkamateni, mshikeni huyu na mfungeni mnyororo wa moto, mnyororo mkali huo, mnyororo ambao Mtume Muhammad kashaueleza namna ya sifa zake. Malaika 70,000 wanauburuza kwa ajili ya kufungia wewe moja. Lakini Mtume asema inna ahwana ahli nar, anasema afadhali ya mtu ambaye ataingizwa katika moto wa jahannam, afadhali atakayekuwa na kisi yauma alqiyama. Asema la rajulun yudha'u fi akhmas qadmaihi, anasema ni mtu ambaye yatatolewa makaa ya moto wa jahannam yakawekwa katika nyoyo zake, yatawekwa katika unyayo wake, ya khali min kuma dimakhuhu, unyayo wake Ukawa unatokota, ukawa unatokota uso ukawa unababuka kutokana na lile joto lile. Anaambiwa huyu ndo mtu ambaye ana afadhali zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kutubia, na Allah tujalie tuwe ni watu wenye kuharakia msamaha pale tunapokosea. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina rabbana innaka raufur rahim. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ورضان الأربع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم منكم أبي بكر الصديق وعمر ابن الخطاب وعثمان ابن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Ijumaa imefika, Ijumaa mubaraka kabisa, ambapo wana Firdaus TV na FDC kwa ujumla tumefika maeneo mahususi kabisa, ambapo hapa ni Mbagala Kuu kupitia kiongozi wetu kabisa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ambapo leo tumetia nanga au tumeweka kambi hapa Masjid Muminina, ndipo ambapo tumekutana na hatibu wa leo, ambapo ametoa hotuba nzuri kabisa. Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullah.
Habari yako?
Anashukuru Mungu, alhamdulillah.
Tumeingia hapa rasmi kabisa, mida imetimia na wewe ukapanda pale ukazungumza mada nzuri kabisa. Ni kwa nini leo ulizungumza mada kama ile ambayo watu wengi huwa wanajisahau na swala zima la umauti, ingawaje kuwa ni swala la lazima, kila mtu lazima apate umauti?
Alhamdulillah, nadhani ni kwa taufiki ya Allah, kutokana na sana tupo katika miezi mitukufu kama hii, watu wengi wao hughafilika na dunia kuto kujua thamani ya miezi kama hii. Sasa kuna muhimu kukumbushana namna gani watu kufanya amali njema ndani ya miezi kama hii, lakini kadhalika kukumbuka safari ambayo tuliokuwa nayo inshallah.
Na umeonaje mwitikio labda, kwa sababu wewe ni mwalimu wa madrasa huko ambapo unapotembea kila siku huwa mada yako mara kwa mara hii ambayo unazungumza na pia baadhi ya wanafunzi wako huwa unawaambia mara kwa mara jambo kama hili?
Alhamdulillah tunajitahidi kukumbushana, ila kwa leo nadhani wengi wao wamekuwa ni wenye kusifu sana kutokana na hali halisi ilivyokuwa na maudhui khasi kutokana na maudhui ya hutuba kama tulivyoweza kuizungumza inshallah.
Ujio wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amekuja, nadhani imekuwa ni ghafla na ametoa hotuba yake na yeye. Wewe kama hatibu umeonaje ile?
Alhamdulillah, wallahi tunasema kwanza tunashukuru Allah amjaze khairi zaidi, na tunamuombea dua pale palipokuwa panaonekana ndio sehemu ya matelezo, Allah basi amsaidishie, lakini kadhalika tunamuomba tena siku nyingine inshallah aweze kuja katika msikiti wetu, kwani kafanya mambo makubwa na watu kila mmoja kashahamasika naye. Kwa hiyo alhamdulillah tunamuomba inshallah tena kwa siku nyingine aweze turudi inshallah tena tuje tuweze kuswali pamoja kama hivi leo. Na alhamdulillah tumepata elimu kubwa kutokana na hutuba yake aliyozungumza tena. Na
Moja ya kitu ambacho kilichokugusa hasa alichokizungumza daktari ni kitu gani?
wallahi ni kilichonigusa zaidi kama alim, kwanza ni kuzungumzia namna ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyogongewa na Malakul Maut na kuanza kutoa roho ya Mtume Muhammad. Binafsi imenipelekea mpaka nilie, kana kwamba hata kama nilikuwa nimezungumzia mada ya kifo, lakini namna alivyojaribu tena kueleza zaidi kiundani imenipelekea mimi mwenyewe kuingia kwenye huzuni zaidi, na alhamdulillah. Lakini kadhalika kuniaminisha kwamba kumbe tunaweza tukatumia haya maji yakawa ni sababu ya sisi kujitibia. Alhamdulillah, ndio
Haya maji kawa ni moja ya sababu.
sababu sisi tukaweza kujitibia, na hiyo ndio kilio chetu tunasema Lakini kadhalika alichonifurahisha ni kuniimanisha kwamba mimi na uwezo wa kuzungumza mbele ya wachawi. Kwa sababu na
Kwako wewe unalionaje hilo? Kwa sababu yeye ni umaarufu wake umetokana na mume wa wachawi, neno mume wa wachawi, kujiita mume wa wachawi.
ni ajabu sana, ni ajabu sana. Hilo ni ndo ajabu nililoliona. Kwa kawaida kwa alimu kama msomi ukijaribu kusema hata kwenye membari wewe mume wa mchawi, mimi naamini kupita siku mbili tatu ni ajabu. Lazima utaumbwa au lazima matatizo kwenye familia yataweza kutokea kwenye vitu kama hivi kwa kweli.
Na ulitegemea kuwa doktori leo atakuwa katika Masjidil Muminina hapa Mbagala?
Wallahi sikutegemea. Kwanza simu ya kwanza nilipopigiwa simu bana, kuna media imekuja hapa 1 2 3. Kwanza nimeshtuka kwa sababu kila kitu kinahitaji maandalizi, alafu unakuja tu ghafla unakutana na kitu kama hichi, inahitaji kwa kweli wewe mwenyewe lazima uogope. Kwa alhamdulillah tunashukuru alhamdulillah.
Basi sawa shekhe, nadhani sisi tukushukuru tu na tukuage na kila la heri huko ambapo uenda.
Allah kadhalika wabarikini inshallah. Shukran, jazakumullahu khair.
Shukrani sana. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na
Mimi naitwa Abdul Fadhil Juma.
Abdul Fadhil Juma.
Bana.
Basi shukrani sana Abdul Fadhil Juma. Huyu ni khatibu wa siku ya leo ambapo ametoa hotuba nzito sana inahusiana na swala zima la mauti. Sisi kama FDC Firdaus TV tukiongozwa na Daktari Mwamba kama Mwamba, gwiji ili mume wa chai, wengi hupenda kumwita hivyo. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadhi, lakini pia alikuwa ndugu yangu mwingine ambaye ni msimamizi wa vipindi, tunapenda kumwita Al Habibi Muungia. Shukrani.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.